PS wetu Dr. Engineer Festus Ngeno, na watu wote wa Kapyego Ward, amjambo. Chamgei. Very good. Akwak Judy? Fupi sana kwa sababu tuko na kazi ingine. Akumonga take kaititit waliti kiyunyiti yakinyenda kiwala kore mongat. Ya kwanza nataka kusema Bishop, tunashukuru sana sana kwa mwaliko wenu kwa DCC yetu hii ya Kapyego na kwa viongozi wa kanisa yetu yote kwa kuwa pamoja, na asante sana kwa uongozi yako Bishop. Hii style ya kuleta kanisa mingi pamoja inatusaidia sisi, inatupatia notice, tunakuja wote tunafanya moja, alafu tunaenda kanisa ingine tunafanya moja, inatusaidia kusonga mbele. Ya pili, Bishop, asante sana kwa mahubiri. Umenikuza as a person na umetu challenge sisi wote pamoja na viongozi tukiwa pale. Mungu aendelee kukutumia namna hiyo. Na I must say really every time we have come function hapa ama kwingine na wewe unahubiri, at least sisi tunaenda nyumbani na neno la Mungu. Saa zingine na sijui kwa nini Bishop, wewe ndio among the very few bishops wenye hawabadilishi sermon. Unajua kuna bishops wengine wakiona waheshimiwa wamekuwa wengi, ile mahubiri alikuwa anahubiri ya kwenda mbinguni, anabadilisha, anaweka nguvu zaidi ya sadaka. Anaanza kusema, anaanza kutisha sisi. Sasa unapata unaenda kanisa hiyo, unaona mtu anajikaza kabisa, amebadilika, na unaona hakuwa ameprepare hii sermon, lakini kwa sababu ameona waheshimiwa ni wengi, anasema wacha niweke hii ya pesa, lazima leo nikamue. Lakini asante sana. Na unajua pia tunaendanga kanisa ingine, kuna mahali tulienda juzi na ni mazishi. Mwenye anasimamia mhubiri wa mazishi siku hiyo akasema hakuna wanasiasa waongei na watu wengine waongei, tunataka kuharakisha mazishi. Rafiki yangu mwingine akakuwa mjanja, akasimama akaambia Bishop, mwenye sitaki kusema, nikisema itajulikana ni kanisa gani. Mwenye alikuwa anasimamia sasa hiyo mazishi akamwambia, mimi nimefurahi sana vile wewe umehubiri. Kabla sijasema chochote niko na hapa na 50,000. Akapatia ule mtu alisimamia. Alipopewa hiyo basi akaambia ule mwenye alikuwa anaongea, endelea kuongea, kuongelesha watu wa Mungu. So I think we are very happy and very encouraged kwamba you speak about the gospel, about the growth of our faith, about also ile ujumbe ya kwenda mbinguni. Mimi nafurahi sana, nataka kuambia marafiki yangu hao wote pengine hawajui sana because hawajui, ni mara yao kwanza kuja hapa. Hapa ni nyumbani. Hapa hii watu wenye wako hapa ni my cousins wako huku ndani, my brothers, my sisters wako hapa ndani. Nyumbani ni hapa chini. Tulikuwa tunatembea tu, unatembea unakuja Tangulapa, unakuja Kapyego, unarudi. Sio ati ni karibu, lakini tulikuwa tunatembea tunakuja. Alafu mi nimekuwa kwa hii msituni hapa inaitwa Katapseron hapa, huko ni Kamologon hapo, Songa Ng'ong'oso hapo, wapi Maeria, ndio wajue, wasifikirie mi nilitoka sijui nilizaliwa town. So nikisema mi ni mtu ya Embobut, exactly that is what it means. Na tulikuwa tunakuja come na fellowship na nini mpaka hapa, mpaka Kapyego, mpaka huko Kapcherop. So I'm very happy to be here. Ile kazi yenye mlifanya nikiwa kijana kwa kanisa ndio mnaona nimefika hapa. And I must say this. Kuna watu wengine wanasema tumekimbia, tumeleta pesa mingi kwa kanisa, kwa nini tupoteze wakati, tuchange pesa mingi tuweke kanisa? I know personally and I'm a living testimony.
Ya kwamba kufanyia Mungu kazi na kujenga kanisa itatoa viongozi ambao watakuwa viongozi wa baadaye. Nikiwa na PS Omola hapa saa zile na governor, tulikuwa tunakaa na wale watoto wadogo walikuwa wanaimba hapa kwa kwaya. I was telling PS hapo, unaona huyo kijana waziri kesho ama atakuwa ni, na hakuna leadership training ingine. Leadership training ni hiyo ya kwaya, ya Sunday school, kupata nafasi kuimba mbele ya watu, kuongea mbele ya watu. We are preparing leaders kupitia kanisa. We are preparing morally upright citizens kupitia kanisa. Just imagine kama hii kanisa haingekuwa na kanisa haingekuwa kwa sehemu hii, we could not have even people ya kuongelesha namna hii. Na unajua pastor yeye ni mhubiri, ni counselor. Mtu akikosana na bibi yake yeye anakuja kufanya na haitishi pesa. Kala kuru pastor ng'ololchi kayonewe. Haya kele kasirto chingo kachi kala pastor chong kai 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 bingoyone amasoma pesa amaleni ne kazi ngwang koker nyone pastor ndakitekchi biik walak. Tumejijengea sisi wenyewe because we want as a society to become a society that Hii shule ya Kapyego Secondary School ikuwe shule ya maana. Sio kweli? Nimeambia kutosha, tutafute. Wa Elgeyo Marakwet County. Hawatii maanani mambo ya masomo hata kidogo.
Hawaendi shule kukaa na watoto yao, hawaendi ku soman Kiswahili chotieni makosa nyanjan. Sasa aname kwa lagokwok akewirta kile tariang kewirchi mwalimu akele kichipa akoi koyorin che mworu kole katinye marks chatian. Kine ne kilinyegei ne wo lakwet nya konga nyo kilgei ngo nyo were tangula wo Alliance ne kursio school ngo Alliance iwe nya Alliance ne kursio ngo Kapyego ile nye nyibo Kapyego we borieregei nyo wo nyino nyikisobo nyin mami tai ne kilipane fees ati kakilokonu fees ilipan nyibo Alliance ile nyibo Kapyego we kerongo nyibo Kapyego machone bo ngodi ndakidima nyo kil nyino ne mwishowe schools chebo Marakweta ngo chebo Elgeyo Marakwet kimilet. Amara amwaru kwa baishira barasa na tulikubaliana kina bishop akatoreto pastor atomi church kila wakati. Makirutiere kebwoti bichu kole we must take responsibility kele mi ori itupchi masomo nyebo lakweng'ung sikochop masomo tai nyebo koroni memete mwalimu peke yake. Katar wa kimwore kana mara kwa Iran. Mara kwa mabeti kwa school. Number 3, mi mwalimu njo mabeti school. Akisir mwalimu wo school lakini irote kirote mbaberet mi barenyin kala kowo town kala oldo ne chemung'ara. Haya, kong'et chucho wala chikatong'otono school konor komen. Terter yenonu kuchono school. Neminye chi mwalimu kabisa, samwochi mwalimu, nechwe chi mwalimu yonyele mwalimu ya kabisa, ichowir school yi roti lagobo school akele ni haya anatafuta balance haya. Lagobo school aichowo class aile bas chikase ndio ukue. So anyway, maroje chucho mi kanisa kanya sitekekuro barasa mwochi kila siku so ngalechu. So I wanted to emphasize today mambo ya masomo. Tulikubaliana juzi, there is some resolutions, kuna targets tulisema tunataka kutoa D, tunataka kutoa E kwanza. Chole 300 chobo Elgeyo Marakwet koba E. Kimere ketoon also D minus. Sikongotu D stand kotok nyokimuke kemut school mahali akine kisirta mba askari kitoweti sikisongan mbele isonge huko mbele. Number 2, kamwa kwango ng'alek kamwa ng'alek masomo. Number 2, ng'alek maendeleo ngo koroni kilenyi kamwa kwan it is true. Barabarani choton ye kwanyone weti nyone ngo kalia makitinye shida nyone. Kai ng'alali chango Waziri Davis Chirchir ngo this new financial year tutaweka pesa ngete Kapyego kituwo ngo Chesoi. Kireita ngo Chesoi. Akemiche akenegotiate na kamwa kwany weti Embobut siketa tena mara ketoune bridges atie mapema sinengat yana kilokunyone also one of the link roads nyikita ni tarmac we are also conversing. Alafu nekwit kumawo tainak kemere kewang nyino not kumawo nyibo kona nyiweti nyibo Cheptabot manamna hiyo sikuwo mnai melenyone lakini kasi kwa kumawo wole kitafta chomune siku hizi nyaki malonga chi angat wala barabara none nyiki kona tabu ngo Kenya msema amukinoita bere tu noita mesa teba le mine kapchoko wole kele yango trobie choma asircha Kapyego ujo kona hasara ke pirchi nota kalele ngo wolo ta wole lakini mami shida maki yo wa pra kona tichaitu wole so ama maki mapenzi nyama Mungu le nyone. So amara moro kwa le barabarani chimi wole tutafanya yote hiyo ya Embobut, hata wanafanya evaluation saa hizi ngete Embobut oldage akoi Sewes. In another 3 weeks contractor atakuja hapo itani lam ngo mungo wolna mwa education koikoi, lakini nimeongea na Alice leo asubuhi Tutaenda kuona what we do. Kama akishindwa kazi tufukuze kekoni chinyomuko kwer kazi sikotestai hiyo, because tunataka kujenga hii soko kuwe haraka kile masoko zingine yote chomite koroni. Ng'aleba amani, tunashukuru mnaishi kwa amani. Nimeona watu wa Pokot wako hapa na wapongeza kwa sababu sasa mnaishi pamoja kwa amani. Sisi kazi yetu kwa Wizara ya Interior ni kuhakikisha bunduki yote imetoka kwa mkono ya mtu raia. Na kama kuna mtu hapa Kapyego, kama kuna mtu hapa Marakwet, kama mtu bado kuko hapa Pokot South mwenye bado ako na bunduki, ujue kwamba hii program haikuwa ya last year na haitakuwa ya this year na haitakuwa ya next year. Hii program tumeweka ya kuokota bunduki forever, sio ya kufanya ati ya kufurahisha watu for a short time. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi, hata mkiwa na malumbano, mmeshindania mashamba na mambo mengine, tunataka kuhakikisha watu wakiwa wanasuluhisha shida zao, wasuluhishe kwa baraza, wasuluhishe kwa mikutano, waende kotini kama wanataka kuenda kotini, sio kutisha watu na bunduki. Na hii mambo ya wizi wa ng'ombe na wizi ya mbuzi na nini, we want to make that a permanent, we want to create a permanent solution in the North Rift region, tuhakikishe bunduki zote zimechukuliwa. Mimi nashukuru watu wa Marakwet East na watu wa Tiaty na watu wa Pokot hapa South na wale wa Pokot huko Sigor, wale washatoa bunduki, lakini wale wanyachatoa msifikirie hatujui. Tuko na mpango, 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 na itachukuliwa tu, itachukuliwa, uchukuliwe, ichukuliwe. So mimi nataka kuambia nyinyi, kuliko ukuje utafutwe, wewe tafuta pasta. Because kama mnaogopa OCS, tafuta nani? Pastor. Vile wengine walitafuta huko chini. Enda upeane hiyo bunduki mchana, tafuta kazi ingine. Na nilisema siku ile tutawapeleka wengine TTI, tupeleke wapi, wasonge mbele wakisoma pamoja. Pia tumekubaliana ya kwamba sehemu hii sasa watu waende kwa mambo ya maendeleo, watu wapewe IDs. Juzi tulikuwa na mobile registration ya IDs hapa. Kama mtu hukuchukua ID ulitukosea. Na tutaleta one other round, na lazima kila mtu apate ID yake, ndio upate mambo ya housing, mambo ya SHA, mambo mengine yote, hata M-Pesa utumie, ukuwe mtu mwenye umejipanga usonge mbele. Pia tunataka kuwarai watu wote wa Kenya. Nikiwa hapa Kapyego, nataka kuwatangazia Wakenya wote kwamba the National Administration, PS Administration ako hapa wa Internal Security na National Administration. Tumepeana directive kwa county commissioners, chiefs na security team yote ifacilitate IEBC kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaweza kusajiliwa kwa sehemu yote ya Kenya, wapate kujisajili kuwa wapiga kura kwa kura yenye inakuja mwaka kesho. Tunataka vijana wetu wakuwe na nafasi ya kutosha na wakuwe wajitolee mwaka kesho, wachague viongozi wenye wanapenda, kwa sababu tunaamini vijana wako na nia ya kuchagua viongozi ambayo wako na vision ya Kenya, and we have confidence ya kwamba Mheshimiwa Rais ambaye is carrying a huge vision for our country has put in place proper measures yenye itatusaidia sisi kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata kazi na Kenya inaweza kusonga mbele. Mkisikia rais akisema mambo ya Singapore, mlisikia ule Jared. Huyu Jared anatoka Kisumu. Si, ikikuwa na floods, maji inasumbua nini, inafanya nini? Sasa nyinyi mnaishi mahali ameambia hii hapa ni Singapore. That's why ameniambia kwa hapo tuweke tu tupatie watu lami na wapate amani na mashule mazuri. Bas Singapore inakuwa hapa, watu wanakuja wanatafuta Singapore hapo Kapyego. Kwa hivyo what the president is doing is good for our country. And I want to say that we must work together as a nation to bring our country together. I want to say this, that the only threat we face in our security sector is no longer banditry in this area. It is not a threat of even the worst threat we are facing now in the country is not even of hooliganism and goons. The greatest threat is politicians who have bankrupt of ideas, and they resort to incitement, they resort to fighting citizens, they resort to name calling and inciting Kenyans to fight each other. We will be taking very firm legal measures against everyone who is going to incite Kenyans to fight. And let me assure Kenyans, it will not be under the watch of President William Ruto that Kenyans will be incited by one individual. We will make sure that measures are put in place that they will not have space to carry out this mission of incitement. Na mimi nataka kusema, Bishop, wewe umesoma kwa hapo kwa Biblia kwamba Biblia inasema tukue watu wa kuangalia wale watu wanaitwa widows na watu wanaitwa orphans. Lakini kuna watu wengine wanataka kujitokeza katika uongozi, lakini tayari washadhulumu wale wajane na wale mayatima. Hawafuati Biblia, wanataka kufanya uongozi ya Kenya, lakini Biblia inasema lazima ianze kwa kwako. And I want to say that every leader must lead by example. And let's stop the lies that is being preached all over. Kuna mtu mwingine anaimba hapo anapiga PS yangu saa yote, PS Omolo, PS Omolo, Murkomen, PS Omolo. Because he has no idea, no single agenda. I want to tell him, because we served with him in government. Tukiwa cabinet, hakuna kitu moja alipropose. Aongei throughout cabinet, not a single proposal. For 2 years akiwa kwa ofisi ya kusaidia rais, amezunguka Kenya mzima, nobody remembers him kwa kitu yoyote yenye alipropose yenye inaweza lete Kenya pamoja. Ilikuwa ni about shares, about dividing this community, kataza kabila hii, kataza kabila ingine. Na saa yote hakuna kitu ingine anafanya, anazunguka from this FM to this blog to this social media inciting Kenyans. And sijawahi kuona, this is the first time in Kenya that a person seeking the office of the president is talking around and akisema Wajaluo hii, Wakalenjin hii, Wakikuyu hii, Waluhya hii. This is the first time we are having a person who has ever occupied a higher office in Kenya who is talking openly about tribalism. Even if the others were tribalists, they were a bit guarded in what they were going to say. And I must say that as a nation, we must shun those kind of leadership. Na lazima tutembee pamoja kama vile umeona sisi tumetembea pamoja hapa kama viongozi. Kwa hivyo nataka kushukuru sana ndugu zangu, kuna mambo mengi. Kikwamane makwak. Yuji ma misana na kwa nyo. Yeah? Cho misana kwa sana. Cho misana na kwa mbo? Kabisa kabisa. Aracho barasa agenga. Sikabwa keam lokoi, keam lokoi. Kang'alal popoy akas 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 ng'al ne ne. Mainyono? Akobit bich bo kidogo so nyana. Basa Jona sasa karibuni so kabwa keam emo. Kitu yenye nataka tu kuongezea ni tuchunge hii msitu. Na tuchunge sisi wenyewe. Tusitumie askari, tusitegemee askari. Let's take care. Ne yu tanyi, tanyi kitanyi keye, kitikai lekoi chipkono kenyis pokol chemi tai. Hii ni ng'ombe. Na nitarudi na PS na waziri wa environment na wengine. Tukuje tukae chini tujiulize, hii ng'ombe yetu tutachunga aje ndio isiharibike, ndio tuweze kukama for miaka mingi. Tumeelewana? Nataka niwaombe sana watu wa Embobut Forest, tuchunge msitu yetu sisi wenyewe. Tusitegemee askari, tutegemee viongozi. Sisi ndio locals wa sehemu hii. Sisi wenyewe, hata mimi nikiwa mmoja wenu, tukuje tuketi chini tujipange, tutachunga njia gani kwa msitu yetu na itatusaidia kwa njia gani kutupeleka mbele. Na PS Environment ako hapa, tutashikana na yeye tufanye hiyo kazi pamoja. Na wakati tunachunga hii msitu, tulikuwa hapa na President Uhuru Kenyatta wakati tulikuwa tunalipa ile kitu kidogo kidogo nyakinya. Kama chopri chakwa kong yakinya ole chakwa. Mbachamwane tare. Chole chakwa angitebishe kechire ngo e imake amane sus. Ama maama tany ne, maama kechir. Chamwane na mamwane. Lakini naisipotweni chu kayekwa tena atege molin bongo sipotwono. Ne isipotweni chu ka nekisira che yungu helicopter kakitokota emoli kibo ng'o sipotweni chot. Achokwo haraka mewe chi agenge biik che somok abotebishe kerti olin akaluluke bichu tugul teng'wang nyikatakaye pole pole kiribe chakikwak Na bila kwenda kwa ak tena kale kaktowo balakwa kapnguyo ngone ngone. Amwae Kiswahili akang'ate yono angatara kwa kis na walaka kidogo kile sai oh. Nang'etene bichu mi sai lechi simama akipir salute bas. So mkae chini na chief na machiefs ya area mkubaliane watu watoke. Sinengat kei ng'alechochu walak chikiribe changone kimi biich kimami ng'alek kebalbar amami ng'alek kele kiteke sipotwo. Mi sipotwo ne imeche cha chwateka sipotwo korop ken. Hapana, so apkasang. Akanamwane kamwane koi korop ken koi Kaptirbai koi kolin tugul. Mamwane yuti kityo yu. Kamwane kila mahali. Mbokoli karone ng'ong'os wei ng'uny. Abala ko gold akotek koko. Akura kwa monga tane ng'alechuti so. Akura no sirsirto ane yuti motinga kok. Arogei ng'alechoto tugul. Kwa hivyo nataka, kwa sababu tumechelewa, nataka niwashukuru sana ndugu zangu, PS wangu Raymond Omolo kwa kukubali kuwa guest ya leo. Huyu PS ni rafiki yangu kabisa, tulisoma na yeye na rais akaona kwa heshima yake kutupatia kazi yake, kazi na yeye vizuri sana. Pigia yeye makofi. Akorobo yubi chemoche chepkondok morobo kityo kinyu. Chole jana tabo ya inye makasa kwa. Haya, wacha nirudie tena. Tuko na PS Raymond Omolo. Ni doctor. Amekuja kutoka Homa Bay huko. Akuja atufanyia harambee hapa. Pigia yeye makofi. Tuko na PS wetu Dr. Ngeno Festus wa environment. Ametoka huko yote. Akibacha mbo school ngoji jiti tulisoma tena na yeye the same time. But ki kimarto kile we wasati chepyoso chonga tane. Arabokchi. Tuko na hapa na Mheshimiwa Sigei. Amache asau biich mi koroni. Angata kwa Sigei ni? Angata kwa Sigei? Sigei ke senator nyibo Bomet. Akinyenda kikimnyacha tugul kikisomana cheke sukul tugul university. Akebwa ketou law firm tugul nyikitingacha ngo sai biashara nyikiyacha. Nachuta na siasa kucho kuchute na nyenda orobokchi. Kimi Kiborek. Angata kwa Kiborek. Ngatip ndo mangatip. Mara ko lokoi ki arap Moi. Akichone wolbo arobokchi. Ni rafiki yangu sana. Kumonga ta kwa Adams. Ariong ara. Monga ta kwa Adams. Monga ta kwa Adams nyaki yu ane pie. Nyaki kuwangai kana kacha wali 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 wali. Anyini ko kuberu Jehova. Arobokchi Adams. Alafu tuko hapa na mheshimiwa oh tamnanyu chepyosoni. Riong ara. Oh. Oh. Ala chepyosoni? Nyibo kidogo tena kidogo. Arobokchi. Jijini bwana, Arobokchi tena. Asante sana. Haya, tuko na Mheshimiwa Jared Okello. Huyu gereza ingine hapa uliona watu hawakupiga makofi. Lakini wakati ulitranslate kwa Kiswahili wakapiga makofi. Kara kwa Cheluo kwa Ngereza chipkone serunai. Arobokchi. Alafu sasa Mheshimiwa Bwire. Ara kwa nyukure Bwire. Chichi tui nera chikle chone kapyeko. Kamache kitekete kabuti kunyitinga kinyu kofia basi kuju en Moi University. Na unaona sasa tumeenda tunafanya kazi na yeye. Alafu of course viongozi wetu, Mama County, Arabokchi Mama County. Arabokchi Mheshimiwa Kangogo. Arabokchi Mheshimiwa Kisang Kakwo. Na Mheshimiwa Gavana pigia yeye makofi. Na Mheshimiwa MCA Loiwalan makofi. Na waheshimiwa wote. Basi kono nyurobie cha kure makofi kiteche kumwa makofi. Leteni pesa. Sasa nataka nitangaze kwanza ya kanisa.